Utaratibu uko vizuri, ukiingia ndani uchukui muda mrefu, yani ndani ya dakika 2 1 utakuwa umeshamaliza, kwa sababu kinachochukuliwa pale ni majina yako, baadaye mwaka wa kuzaliwa anakuuliza, anaandika, lakini pia ukishamaliza una sign. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa ajili ya kuja kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili wapate sifa za kupiga kura, lakini pia wakitaka kugombea itawapa sifa, kwa sababu ili uweze kugombea na ili uweze kupiga kura ni lazima uwe umejiandikisha kwenye daftari hilo la wapiga kura. Nitoe rai kwa wananchi wote kwamba uandikishaji huu unafanywa kwenye vituo 338 na sio mtaani, kwamba mtu asikudanganye anakuja nyumbani kwako anagonga mlango anakuambia nimekuja kukuandikisha. Huo sio uandikishaji. Uandikishaji unafanywa kwenye vituo vilivyotengwa, na ukifika pale utaona kabisa kwamba kuna bango limebandikwa kituo cha kujiandikishia. Kwa hiyo kikubwa tuende kwenye vituo vilivyopangwa.
Kwa majina yangu naitwa Matthew Agustino Mtinange, ni mwanakijiji wa kijiji cha Nambala, kitongoji cha Nganana. Zoezi la kujiandikisha naliona ni vizuri kwa sababu nimekuja, nimeandika kwa wakati, sijapoteza muda. Kwa hiyo naona zoezi linaenda vizuri, halitupotezei muda. Nashauri wananchi wote wa eneo hili wajiandikishe na wafanye mapema, kwa sababu hii ndio fursa pekee ya kuja kupata viongozi wetu watakao tuongoza na kutusaidia kutuletea maendeleo.
Kwa jina langu naitwa Mchungaji Simon Kaaya, niko katika kitongoji cha Nganana hapa shule ya msingi Nganana. Kwa kweli zoezi la kujiandikisha ni zuri, maana litatufanya tupate viongozi waliokubalika na Mungu na serikali pia. Maana uchaguzi haukuanza hapa kwetu, umeanzia pia hata katika Biblia wakati wa Musa.
Naitwa Rajabu Ramadhani. Ni ushauri wa wazee wamenihamasisha nije kujiandikisha ili nipate kiongozi bora. Naomba watu waje wajiandikishe, kama kijana nikuja kujiandikisha ili tupate kiongozi bora.